Abandu balwala obulwale bwa kansa nende balia bali nende obulwale bwenobo banzisie emiradi chiokhubanyalira ili okhunyala khunyola tsisendi tsialachira banyale khunyola obusirishi. Nibongosibwa nende omukanda kwa Better World asi wa Daktari Esther Ndare, omulala tsa khu balia bali nende obulwale bwa kansa nibawona, balabolanga bari babiriranga muminyakhano munyishi kwokhunyola obusirishi, nata abandu bali karibu nabo nibaberukha.
Better World Organization imeanza miradi ya kila patient kujisimamia. Wale wanakuza kuku, wale wako na mimea nyumbani kama mboga, na wale wenye wanajua mambo na art, kutengeneza things to do with interior design. Hii ni kwa sababu tumeona tuanze kujisupport sisi wenyewe. Tukijisupport sisi wenyewe, tunauza hizi vitu na tunapata pesa kidogo, hata kama inasaidia kwa njia ya chakula, njia ya transport kwenda hospitalini, na pia hata wakati mwingine inasaidia na kulipa matibabu, especially wale wanaenda kule Eldoret. Imekuwa ngumu sana kwa sababu ukiangalia ile pesa mtu anatumia kusafiri tu na kuenda kutafuta mahali pa kulala, unapata imekuwa ngumu. So pale Eldoret tunapatiana nafasi ya kulala bure na kupatiana chakula kama organization. Lakini hapa tuna encourage wa members wawe na vitu zenye wanafanya. Tunapatiana pesa kidogo ili waanze miradi ndogo ndogo ya kujikimu kimaisha. Afadhali awe akishughulika na matibabu, lakini ile mradi yenye ameanza inamsaidia katika ile kumsaidia na kupata chakula, pengine kulipia mtoto karo kidogo, kupunguza kupunguza.
Takario benyere serikali ye kaunti ya Bungoma okhurao efifaa fiobusirishi bwobulwale bwa kansa ili banyale okhunyola obusirishi bwa bwangu khurula mu kaunti ya Bungoma nende khupungusia esafari yokhutsia Eldoret okhukhaba obusirishi.
Tunahitaji watu wa Bungoma District wakuwe na mashini ya radiotherapy, chemotherapy, ili watu wetu wakose kukufia kwa laini Eldoret. Tunatumwa Eldoret, hauna pesa. Inabidi ulale corridor. Unaambiwa enda urudi kesho, enda ufanye kitu fulani. Unapofikia daktari, nafasi yako mtu amechukua. Tafadhali, ninawaomba mpeleke ripoti zetu kule. Tunahitaji hayo mashini ya radiotherapy hapa Bungoma. Tunahitaji pia mashini ya brachytherapy, ndiposa wagonjwa wetu ambao mnatuma pale Eldoret wakaweze kupata matibabu mahali hapa. Tafadhali, ninawasihi, kwa sababu sisi tunapofika kule tunateseka. Hiyo tu ndio ombi la moyo wangu.
Na pia kwa serikali ya kaunti ya Bungoma tunawahimiza, kama mnaweza kutusaidia, mtuletee matibabu ya saratani hapa Bungoma Referral ama Webuye, mtuletee chemotherapy hapo, mtuletee radiation hapo, mashine zote, ili itupunguzie gharama ya kwenda Eldoret na mateso yenye tunapata tukienda Eldoret. Watu wengi wa Bungoma wanaenda matibabu Eldoret na ni ngumu kweli. Hata tunalala kwa bench ili upate matibabu the following day. Na ikikuwa hapa Bungoma tu karibu ama Webuye, itakuwa rahisi kwetu sana.
Standing together because we need to stand together in order to excel as survivors, as caregivers. We need to excel. We need to show these people that we don't just die, okay? These people come to our burials in and out. Then they give us hundreds of thousands, but we are dead, yeah? So we need to show them that it's not about death. Do we look like death? When we walk, is it just we are advertising death? What happens? We are not dying.
Balia bali nende obulwale bwa kansa ne bawona, balabolanga bari babirira muhali indinyu yelimenya, nibenya balia bashiri khumanya hali yabo okhutsia musibitali ili bapimwe nende okhumanya hali yabo.
The amount of money you use when you go for treatment is quite high. I have people who have told me that they'd rather die and use that money that they are supposed to use for treatment to pay for their children's school fees. And it is very tempting, is it not? When I was diagnosed with my first cancer, my son was 6 years old. My daughter was 3 years old.
And my son is the one who took care of me alone. And my son had to take care of my daughter. So he would go to school and leave me very sick and still come back and wash the small utensils and wash his sister and feed his sister.
Ni muhimu sana kama jamii kusimama na huyu mgonjwa. Anahitaji upendo, anahitaji pia, gharama ya hospitali iko juu, anahitaji pia mchangie kama ni mzima. Ni vizuri kuchanga wakati tunakuwa na matanga, but himizo langu ni kuwa tutembee na mgonjwa, tumsaidie aende matibabu ili atibiwe, aendelee kuishi, aishi maisha yake. Kama ako na watoto, alee watoto wake, kuliko tungojee azidiwe kwa sababu hana pesa ya kwenda hospitali mpaka afe.
Nitafute damu. Nikaongezwa damu tena pail 5. Nikaenda kwa daktari, akaniambia, "Enda nyumbani tena upumzike, upate nguvu ndio ukuje uanze matibabu." Kule Eldoret nilipofika huko kupima damu, niko na damu kidogo, siwezi anza matibabu. Nilirudishwa tena ward. Sasa ikawa tu mchezo, ninafika kwa daktari, sina damu, narudishwa ward, naongezwa damu. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni uchungu, watu walinitolea damu mpaka nikakosa. Mwishowe daktari alinifukuza, akaniambia, "Enda kwa hospitali iliyo karibu na wewe utafutiwe damu." Bwana asifiwe. Nililia, nikaambia daktari, "Mbona unanifukuza kwa hospitali asubuhi?" Akaniambia, "Utaenda utafute damu kwa hospitali iko karibu na wewe." Niliporudi nyumbani, mimi nilikuwa nimepungukiwa. Lakini mamangu ni mhubiri, alikuwa akiniombea kila wakati. Marafiki zangu walinitoroka. Mimi nilikuwa na marafiki wenye hata ningekaa na wao, pesa kwao haikuwa shida. Lakini walipogundua mimi nina kansa, wote walinitoroka. Bwana asifiwe. Nilikosa rafiki, nikakosa, yani nilibaki mimi na watoto wangu. Bwana asifiwe.
Neripotera ing'ang'ara ya Western Nyota okhurula mu kaunti ya Bungoma, esie ni Shibia Omianzi.